Come in, come in. Whoever is there, come in. I just said come in. Ingia ndani. Who is that? Huh? Ah, huyo sasa ni nani? Huh? Who is that? Whoever is there, I just said come in. Who is that? Eh? Ah! Nikikupata, if I find you. Hey, juogni. Wewe ni nani? Na we nakuuliza umeingiaje kwa ofisi yangu? How did you get inside my office?
Mr. Dundo, salamu ni kitu ya maana sana.
No, umenijua aje? Huh?
Tena nilikuwa nakwambiaje eh? Tukitoka hivi tunaenda chem double, alafu sasa tuingie PE after hiyo eh? Saa hii tu ni chemistry double, alafu tuingie PE. After PE hivi ama si PE. Otieno. Ai, kwani najiongelesha tena? Hai. Ah, Otieno. Otieno, nini bana wewe? Si upo tuende kwa class? Cheki Otieno, nini bana wewe? Situishe kwa class.
Wala Jonte, mimi na feel guilty.
Otieno, hii si kitu ya kufanya feel guilty. Mimi na wewe kwa hii shule tumefanya vitu worse kuliko hiyo. Tumevunja box za watu, tukaiba textbook za shule, tukaenda tukauza. Na hata unakumbuka last week chenye tulifanya. Tuliiba pesa ya mchango ya mazishi ya Mama Kevo. So hiyo si kitu ya kufanya feel guilty, watu ishie kwa class.
We Jonte, ni kama uelewi. Crime tumefanya leo inakuanga tofauti ni tofauti sana na crime tunafanyanga hii shule.
Otieno, hakuna tofauti iko hapo. A crime is a crime. Ukiiba kuku na uwe mtu, zote zitaitwa crime.
We Jonte, ni kama uelewi kitu tumefanya. Tumesaidia Mr. Macharia kuteka nyara, kukidnap Mama Chantel. Ha? Chantel is one of our class. Kwanza Chantel ni dem yangu. Chantel ni msichana wangu. She's my jabe. Huh? What if Mr. Macharia aende amfanyie kitu mbaya? Will you ever forgive yourself?
Otieno, wacha kujifanya mtu mzuri ati venye you care about Chantel. Ungekuwa unamjali ungekubali deal. The moment that Mr. Macharia alipropose that mimi na wewe tumsaidie kukidnap Mama Chantel ndiye aweze kutupatia marking scheme ya end term exam, ungekataa?
Wapi?
Mbona ukukataa?
Mimi ilikuwa nikatae.
Alafu?
Lakini si ukafungua hii mdomo yako ukakubali.
Hata kama mimi nilikubali si ungekataa, kwani mimi nilikuwa nimekushika mdomo? Cheki Otieno, you are in for this. Na chenye tumefanya hatuwezi reverse. So wewe tuende kwa class, chenye kita happen ki happen, chenye kitazaliwa tutanyonyesha. Hakuna otherwise tuishie.
Ah, mimi siendi.
Kwa mtu aende uende nini?
Aya, sweetheart. Yaani umeshaamuka? Wacha nikuja nikufungulie. I'm coming, darling. Wacha aya ya. Nikufungulie. I'm sorry, pole pole haki.
Nimesema nikuweke kalok. Ah, unaweza amka darling. I'm sorry. Pole, pole aki. Eh? Hata tumefika kwa hii nyumba 30 minutes ago. Nikasema nikanunue maziwa, nikuje nikupikie kachai at least nikuambie karibu kwangu.
Yaani nafanya nini huku kwako? Mr. Macharia, yani umenikidnap.
Ai, nitakukidnap aje na mtu mkubwa? Watoto ndio huwa wanakidnapiwa, lakini you cannot kidnap a big person. Eh? Kenye nimefanya, nimekuleta tu huku kwangu so that I can spend time with you. Ndio nikuonyeshe venye nakupenda yani. Si nilikwambia nakupenda walai. Si nilikwambia eh.
Yaani unanifanya ni collapse, unanileta kwako, unaanza kuniambia venye unanipenda. Is this how people treat people whom they love?
You know I'm from Murang'a, and in Murang'a this is a way of expressing love. Hii ni njia ya kuromance. Murang'a ukipenda msichana unaendanga unamchukua, unamleta kwako, una express venye unampenda. Sasa hivyo ndio nimefanya tu.
Mi si msichana, I'm a mother. So can you release me and let me go? My husband might be looking for me.
Siwezi kuachilia, kukuachilia nayo, siwezi kuachilia. Eh? Hata paka ikishika panya haiwachiliangi. Labda tuseme kama hiyo paka inaishi kwa kanisa. Eh? Yaani kuwe paka yenye imeokoka, so ikashika panya, itaiachilia hiyo panya ikatubu dhambi. Lakini kama ni paka yenye imetoka ghetto, ishike panya, hai, nakwambia inairarua. So juu pia mimi nimekushika, nimekunasa, hakuna vile nitakuachilia. Just try and love me back.
I'm married.
And that's why I love you. Eh? You are unique from the other ladies. Eh? Uko na experience ya ndoa. Ni nini yaki unanilenga? Uso niko nayo. Angalia tu uso yangu yake. Tujenge boma. Tujenge boma aki.
Chantel, your mama amekawia.
Hata pia mi sijui mbona amekawia hivyo kwa staff room. Anafaa kuwa amesharudi by now.
Ebu let me try calling her nijue ako wapi. Imagine inaingia na hashiki.
Dad, I guess you should go check on her while mimi nipeleke hizi vitu nimebakisha class.
Sawa sawa. Ukishaziweka kwa class tupatane hapa.
Sawa.
Alright?
Okay, Dad.
Okay.
Usikuwe na wasiwasi. Mimi si mtu baya. Ningekuomba sana uweze kuketi chini. Tafadhali. Asante. Kwa majina kamili naitwa Mustafa Kariandusi.
Ati?
Kwa majina kamili naitwa Mustafa Kariandusi na mimi ni mchawi.
Ati wewe ni mchawi?
Ndio, mimi ni mchawi. Na ndio maana hukuniona nilipokuwa naingia hapa ndani ya ofisi yako. Umetoka nje na kurudi ndani hivi, ukanipata nimeketi hapa kwa kiti.
Shindwe kwa jina la Yesu, achike nyingi Yesu, pepo ya jua marati. Wacha kuniangalia. Wacha kuniangalia. I call you out of my office in the name of Jesus Christ. Toka, shindwe, toka, get out.
Mwalimu!
Get out.
Mwalimu!
Get out.
Mwalimu!
Toka.
Tulia mwalimu, tulia.
Toka.
Sijakuja kwa ubaya.
Hujakuja kwa ubaya kitu gani? Eh? Toka kwa ofisi yangu. Kwa jina la Yesu, toka kwa ofisi yangu. Toka!
Mwalimu!
Toka!
Mwalimu tulia, relax. Mwalimu tulia ili tuweze kuelewana mimi na wewe. Tulia mwalimu. Nimekuja hapa nikiwa nimetulia kama maji mtungini. I have come here in peace.
What do you want? Huh? Unataka nini?
Mwalimu.
Huh?
Sababu kubwa ya mimi kuja hapa, nimekuja kutafutia mtoto wangu shule. Nataka asomee hapa.
Ati unataka mtoto wako asomee kwa hii shule? Eh?
Mbona unakaa uko tense?
Chantel kenye nimeona naye macho yangu hata siamini.
Anji, kwani umeona nini?
Nilikuwa huko nyuma ya lab nikifanya punishment. Alafu tena nikaona Mr. Macharia akifuata mama fulani, akamnyonga akaanguka chini.
Ai Anji, uko sure ni Mr. Macharia? Ajui hawezi fanya kitu kama hiyo.
Ni Mr. Macharia. Juu unaona venye huyu mama alianguka chini, Jonte na Otieno walikuja akasaidia Mr. Macharia kumbeba, wakampeleka kwa gari ya Mr. Macharia.
Chantel!
Dad! Umempata?
Hapana, na hakuna mwalimu yote kwa staff. Nimepata tu handbag yake.
Mnatafuta nani?
Mamangu alikuwa ameenda staff room kuchukua handbag yake, lakini amekawia sana hadi sasa hajarudi.
Chantel, na nikuulize, Mr. Macharia anaweza kuwa wapi? Juu labda yeye anajua pali yako.
Dad, huyu rafiki yangu ameniambia ati aliona Mr. Macharia akinyonga mama fulani alafu akamweka kwa gari yake. Ama maybe
Hapana Chantel, usifikirie hivyo. Huwezi kuwa mamako.
Anji, huyo mama alikuwa amevaaje?
Huo mama alikuwa mnono hivi, alafu tena amevaa top ya yellow.
Trouser ya black?
Na viatu za white ziko na stripes za yellow.
Eh.
Hey, aki Anji, huyo ni mamangu. Wallahi Anji, huyo ni mamangu.
Yaani Mr. Macharia ananyongea bibi, alafu anampeleka kwa gari. Amepaka wapi hiyo gari yake?
Venye mama Chantel aliyekuwa kwa hiyo gari, Mr. Macharia alienda.
Wapi?
Mi sijui, but I guess alienda nje ya shule.
Sasa huyu Mr. Macharia amepeleka wapi bibi yangu? Huyo nitamuua. Huyo.
Dad!
I'm going to the principal's office.
Anji, nipelekee hizi class.